Nataka kuongelea kwa habari ya simu. Simu zinavunja ndoa, simu zinavunja mahusiano. Ukiona mme wako sio mwaminifu, ukaona kuna viashiria vya kutokuwa mwaminifu, ili uwe na amani. Unajua kitu usichokijua kinakufanya moyo wako uwe na amani kwa sababu hukijui, lakini once unapokijua kinakukosesha amani. Sasa ninatamani ukijua kwamba huyu mume wangu si mwaminifu, usiguse simu yake, usiguse simu yake. Nakwambia kitu usichokijua, usipojua kinachoendelea kwenye maisha ya mume wako itakusaidia sana. Utajiona uko peke yako kwenye ndoa, utajiona mume wako sio mzinzi, utaona mume wako ni mwaminifu kwa sababu hujui taarifa zake. Lakini ukiwa ni mtu wa kugusa simu yake, utazijua taarifa zake. Itakutesa, itakusumbua. Hakuna kitu kinachoumiza kama kujua mume wangu yuko na mtu mwingine. Ni maumivu makali. Kwa hivyo ninakushauri kama mchungaji, acha kufuatilia simu ya huyo mume wako ambao unamjua kwamba si mwaminifu. Hata akiweka mezani, iangalie kama hutaiona, ndoa yako itakuwa salama. Hata akiweka, hata kaondoka, iache kama ilivyo ili uwe na amani. Biblia inasema kwake ajuae dhambi ni dhambi, lakini kwake asiyejua dhambi sio dhambi. Kwa usijue kilichoko ndani ya simu ili moyo wako uwe salama. Nakupenda. Mungu akubariki, na natamani kuona ndoa yako ikisimama.